Naam, karibu tena na sasa tupitie magazeti ambayo tayari yamekwisha fika mezani kwetu, na hii ikiwa ni sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Morning Trumpet. Siku ya leo hapa mezani kwangu niko na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Niko na gazeti Uhuru, niko na gazeti Mwananchi, niko na gazeti Mtanzania Nipashe, na katika michezo niko na gazeti Dimba pamoja na gazeti Championi. Utaratibu wetu kama kawaida kupitia gazeti moja baada ya lingine. Na tukianza na gazeti Mwananchi, Chadema yatwishwa zigo la UKAWA uchaguzi 2020. Habari hii katika ukurasa wa 13 na 14 wa gazeti hili. Na sinema wizi wa mabilioni NBC, polisi wadakwa. Zaidi ya kiasi hicho cha fedha kinadaiwa kuibwa ni shilingi bilioni 2, na idadi ya watuhumiwa waliokuwa wafanyakazi wa kampuni ya ulinzi ya G4S ni 4. Fedha zenyewe ndo ziko hapa katika habari picha. Wanandoa raia wa China wakiri kumpa shilingi milioni 11 bosi TRA wasamehe kodi, kurasa wa 4. Vyanzo asili vya umeme kimbilio, kurasa wa 2 kuna habari hiyo. Na korona tishio zaidi duniani, wa Tanzania Italia wapewa tahadhari, kurasa wa 3. Huku katika ukurasa wa 25 habari hii imepewa pia kipaumbele. Eymael la amani Yanga kwa kupangua kikosi mara kwa mara. Kauli ya Bashiru yaibua wanasiasa wataka mchakato wa katiba kurejea, ukurasa wa 4. Huku ukurasa wa mwisho ukiwa unasema stand yaitoa jasho Simba. Yanga yaibuka sakata la Eymael, na Dr. Devota anasema najuta kugombea Chaneta. Hili ni gazeti Mwananchi asubuhi ya leo. Liko hivi gazeti hili, na huu ukiwa mwonekano wa sura ya nyuma. Gazeti Uhuru, ukweli daima. Maswali mazito tukio la wizi kufuru benki da. Habari hii pia ikiwa imejirudia katika gazeti hili ni ule wa walinzi wa kampuni binafsi kulala mbele na maburungutu ya noti bilioni 1.2. Kamanda Mambo sasa asimulia walivyodakwa kikachero watuhumiwa wa tukio. Na anasema milioni 15 kiasi cha fedha kilichotumiwa na mmoja wa watuhumiwa kununulia magari aina BMW, na milioni 332 kiasi cha fedha walichokutwa nacho watuhumiwa wawili waliokamatwa Mbagala. Habari hii kwa kina iko katika ukurasa wa pili. Na Wachina wakiri kujaribu kumhonga kamishna mkuu TRA, ukurasa wa 19. Ukuaji uchumi Zanzibar kuandika rekodi, ukurasa wa 3. Na wanasema zimebaki siku 14 tu kuwasilisha fomu za ushiriki mitandaoni TCRA ICT Awards, tuzo za tehama za TCRA za mwaka 2020. Chama Dilunga Deo Kanda waipeleka Simba robo fainali. Katika ukurasa wa michezo, wa Misri kujenga kituo cha michezo nchini. Na hapatoshi Madrid, Man City UEFA, ukurasa wa 23 wameandika hivyo. Klopp akiri ubingwa mgumu, ukurasa wa 22. Hili ni gazeti la Uhuru, ukweli daima. Na muonekano wa gazeti hili ukurasa wa michezo. Gazeti Habari Leo lenyewe linasema 13 walivyopiga mabilioni benki, ukurasa wa pili. Presha juu vigogo wasiotaja mali. Na ukurasa wa 3 pia unasema mgodi wa madini ya vifaa vya kielektroniki waja. Katika habari picha hapa akionekana kamanda wa polisi Mambo sasa akionyesha kwa waandishi wa habari fedha zaidi ya shilingi milioni 120 walizokutwa nazo walinzi wa kampuni ya G4S kufuatia msako baada ya kudaiwa walinzi hao kuziiba hivi karibuni. Habari hii pia ikiwa imejirudia tena katika gazeti la Habari Leo, ndo habari iliyopewa kipaumbele katika magazeti mengi. Mkandarasi Kinyerezi afilisika, ikosesha nchi megawati 185, kurasa wa 3 umeandika hivyo. Na Wachina wawili kotini wadaiwa kumhonga bosi TRA. Habari hii katika kurasa pili ikiwa imejirudia tena katika gazeti la Habari Leo. Simba ya penya kwa tabu FA, sare sasa basi, Yanga wanasema hivyo. Na Azam yakiri mambo magumu. Pogba akubali mziki wa Liverpool, kurasa 22. Na Mkwasa shauri maandalizi ya CHAN mapema, ukurasa 23. Haya yote katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo. Na ukurasa wa michezo.
Tanzania fikra ya kinifu, kashfa nzito, wizi wa mabilioni benki. Walinzi wa kampuni ya G4S waliokuwa wakipeleka makao makuu ya NBC wazichota na kwenda kujificha Mbagala. Askari polisi 8 matatani, ukurasa wa 4. Mwalimu jela kwa kumchapa mwanafunzi akapooza. Habari hii imejirudia pia katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa 3. Na Hosni Mubarak alikuwa rais wa Misri afariki akiwa na umri wa miaka 91, ukurasa wa 19. Kina Membe kusuka au kunyoa CCM, ukurasa wa 4. Kariakoo ya usiku na mchana kuanza Mei, asema Makonda, ukurasa wa 2. Na Walda ataja sababu ya kupigwa, ukurasa wa 23. Kurasa wa michezo, Simba haiachi kitu na shabiki aliyempiga Harmonize atafutwa, ukurasa 21. Yanga itapona itaendelea kuugua leo? Basi swali hilo na majibu yake yako katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania, na mwonekano uko hivi wa ukurasa wa mwisho. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii, mabilioni ya benki yalivyoibwa kiajabu, watuhumiwa wakutwa na mabilioni nyumbani, wanunua magari, nyumba na viwanja. Polisi 9 waingia matatani. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 2. Watumishi wa serikali mbaroni madai ya rushwa, ukurasa wa 3. Na raia China watuhumiwa kumpa kamishna TRA Mlungula milioni 11, ukurasa wa 2. Mzee wa miaka 85 afungiwa mahabusu siku 3 bila chakula, ukurasa wa 3. Na huyu ndiye Mashinji aliyeondoka, ukurasa wa 13 una habari hiyo kwa kina. Huku ukurasa wa michezo anasema Karaga amwanika Salah, ukurasa wa 30. Yanga anasema ligi bingwa Simba hesabu FA na Simba ya yatakata FA. Dilunga itanguliza robo fainali, waahidi makombe yote mawili msimu huu. Haya, hili ni gazeti la Nipashe na huu ni mwonekano wa ukurasa wa mwisho. Naam, tukamilishe mapitio ya magazeti kwa magazeti ya michezo. Gazeti Dimba anasema Jerimuro arejea kuikabili Simba, kurasa wa 2. Hao wanaona gere. Simba yaendeleza vipigo, yashinda 3-2 hiyo robo fainali, na yaitumia salamu Yanga machinani, kurasa wa 2. Yanga SC ya ukataa ubingwa wa Simba. Bernard Morrison atoa siri ya kurudisha ushindi Simba soka sana na nidhamu juu. Zahera amtisha kocha wa Yanga, ukurasa wa 2. Neymar alizua PSG kisapati, ukurasa wa 15. Yanga anasema hatutishwi na Gwambina, ukurasa wa 2. Na Azam yaja kivingine, ukurasa wa 2. Dakika 345 Luis Gumzo kila kona, ukurasa wa 2 unasema hivyo. Ukurasa wa mwisho pazito, Real Madrid Manchester United. Na Pogba akiondoka, Sosha ageukie kwa wakali hawa wapi? Ukurasa wa mwisho unasema hivyo. Zidane Guardiola kukabana ko Bernabeu. Lyon kwa komalia Juve leo. Basi hili ni gazeti Dimba na ukurasa wa mwisho ukiwa hivi. Namna tukamilisha mapitio yetu ya magazeti kwa gazeti Championi. Siku chache kabla ya mechi, Yanga ya muondoa Luis kikosini Simba. Vigogo wa Manji warudishwa Yanga, ni wale waliochukua ubingwa mara 3 mfululizo, waanza vurugu FA Taifa leo. Mbelgiji Simba anika mfumo miwili mipya na Niyonzima alia na mamilioni ya Yanga. Huku kurasa ukiwa unasema Simba SC yapiga kote kote bila huruma, ya wachapa stand kwao, ya tinga robo finali. Kurasa wa mwisho Arnold azoa sifa kila kona. Na Trent Alexander anasemaje? Gazeti hili litakuelezea vizuri. Anasema beki huyo amewashangaza wengi, kwani kuanzia msimu uliopita ameshatengeneza mabao 24 pamoja na kwamba anacheza nafasi ya ulinzi. Deontay Wilder amtimua kocha, aomba pambano tena. Hili ni gazeti la Championi na ndo nakamilisha hivyo mapitio ya magazeti asubuhi ya leo kwa gazeti hili la Championi. Na mtazamaji, haya ndio magazeti ambayo nilikuwepo nayo asubuhi ya leo, huku tukiwa tumepitia Gazeti moja baada ya lingine. Nilikuwa na gazeti Mtanzania, gazeti Habari Leo, gazeti Mwananchi, gazeti Uhuru Kweli Daima, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na katika michezo gazeti Dimba pamoja na gazeti Champion. Hewani kipindi bado ni Morning Trumpet, ndo kwanza kama vile ndo kwanza tunaanza, na baada ya mapumziko mafupi atakuja hapa mwenzangu Jamali Hashim na mada ya siku ya leo. Tafadhali basi endelea kubaki nasi upate kile kilicho bora. Naitwa Sofia Kilumanga na kutakia siku njema na kutakia asubuhi njema.